Nesi ambaye ni raia wa Kenya aitwaye June Onkundi amekutwa akiwa ameuawa katika hospitali ya Freedom House Recovery Center nchini Marekani majira ya saa 7 mchana. Taarifa zinadai kuwa tukio hilo la mauaji limetekelezwa na mgonjwa aliyekuwa anatibiwa na nesi huyo aitwaye James Gomes mwenye umri wa miaka 47. Taarifa inaeleza kuwa mgonjwa huyo alijihami kwa kisu na kumchoma June mara kadhaa, na alipopelekwa hospitali kubwa kwa matibabu akafariki dunia wakati akipatiwa matibabu. Baadhi ya ripoti za mgonjwa huyo zinaonyesha alikuwa na matatizo ya kiakili, huku June akitajwa kuwa ni mama na mke ambaye alikuwa amejitolea kuhakikisha kuwa anahudumia watu waliokuwa na matatizo ya kiakili. Muungano wa manesi katika jimbo la North Carolina NCNA kupitia kwa mkuu wao Mecca Ingram ulisema tukio hilo limesababisha hofu kubwa kwao. James anatajwa kama mshukiwa ambaye amekuwa na matukio ya kihalifu na amekuwa akifungwa jela mara kadhaa. Miongoni mwa matukio aliyowahi kuyafanya James ni kushtakiwa kujaribu kumbaka mfanyakazi mwenzake wakiwa kazini. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.